Haya tunayowaelekeza. Hmm? Unataka kuwa smart, nikakuelekeza kila kitu namna ya kuwa smart. Wewe hata huu mwongozo hauna. Hiyo ni dalili kwamba hutaki hata kujua kuongeza maarifa zaidi. Lakini mara nyingi vitu unasahau, unaelekezwa hivi unasahau. Kwa nini? Unataka kuwa smart bila process. Sasa utakuwaje smart? Wewe si ndio ulikuwa unataka smart na tukakupeleka sehemu tukakwambia tunakupeleka kwenye majaribio tuone kama kweli uko smart upo. Yaani yule bosi alisema hapana kwa kweli. Sasa wewe mbona ufanyii kazi hiyo jitihada? Kama kweli una nia ya kuwa smart, si ufanyie kazi tunayofundisha? Unaona uvivu, lakini hela unazitaka, eh? Ana Na mimi mwenyewe natamani uwe smart.
Be.
Si ushafanya kazi na mradi wetu miaka mingapi? Minne, mitatu.
Miwili.
Umesikia huyo dada huyo, na wewe utakuwa unamjua. Umjui Grace wewe? Grace umjui? Juzi alikuja tukakaa hapo muda mrefu sana hapo dining.
Nilimwona siku ya workshop.
Ehe, siku ya workshop eh. Sasa yule alikuwa traditional kama wewe. Sasa hivi bosi wake ameshatuma hela kwa ajili ya kusaini mkataba wa milioni. Sasa Grace anakuzidi nini? Na yeye ana miaka hiyo hiyo ya kwako na mradi wetu, miaka 3 kama 4. Wewe usikii basi kwa nenda hata hiyo smart hatua ya pili. Usiende huko kwenye milioni, lakini hatua ya pili angalau. Hmm? Na hii ni kwa wadada wengi, sio wewe peke yako. Wengi, narudia tena, wengi mnataka hela lakini hamtaki kwenda through process. Process ya kupata hela jamani ni kujifunza na kuyafanyia kazi. Kama huu mwongozo usifikiri ukiununua tu ukauweka kwenye begi lako utabadilika. Sijui unaelewa? Inabidi ununue, usome, uelewe, alafu sasa yale uliyoyasoma ukayaelewa, unaanza kuyaingiza kwenye vitendo. Unaanza kuyaingiza kwenye nini? Kwenye vitendo. Ana hapa ana kitu kimoja tu kizuri ambacho napenda tabia yake. Ni mtu ambaye anuni, yani sio wa kususa yeye. Ana tabia sio mtu wa kususa, ambayo wadada wengi wana hicho kirusi cha kususa. Ukimsema anasusa, anaweza kubeba mabegi yake huyo akaondoka. Ana utamsema, utamrekebisha shida yake, yani ndio hiyo. Hata susa, lakini yani ni yule mtu ambaye yani huoni kabisa angekuwa anasoma hivi vitu anavifanyia kazi angeweza kuwa mzuri sana. Sasa wadada wengi ndio hivyo. Wachache ambao wana moyo wa ustahimilivu kama waana hawatasusa, lakini hutabadilika. Sio, unaelewa? Hutabadilika kwa sababu wewe mwenyewe binafsi si hauna zile jitihada za kusoma na kurudia kile kile kitu kwamba nifanye leo kwa ubora huu, nifanye nimeelekezwa, nifanye hivi na hivi na hivi. Anajua kupika vizuri, vyakula vingi tumemfundisha hapa, anaweza eh? Lakini kuna hiyo ya yani, hakuna muujiza usipoingiza maarifa kichwani. Unajua hichi kichwa kwa nini Mungu alikiweka huku juu, eh? Kuna sababu, yani hicho kichwa ndio Mungu wako hapa duniani. Usipokiongezea mwanga, unaposema kusoma, yani kama wewe ujue hivi vitu vikae kichwani, alafu sasa uanze kuvifanyia kazi, hakuna muujiza, hakuna bahati nasibu. Mnasemaga sijui bahati, Mungu sijui nini, mnamuonea huyo Mungu jamani, mumwache afanye vitu vingine. Yeye ameshakupa kichwa na wewe sasa shughulika nacho, ingiza huko maarifa alafu uyafanyie kazi. Sisi tunaelewana? Usipofanya hivyo utakuja Wadada Center utazugazuga hapa, siku ziende upangiwe kazi, lakini hutatoboa. Hautafanyaje? Huwezi kutoboa kwa sababu bosi kule ataona mbona haya anayoyasikia kule Wadada Center na huyu ni vitu viwili tofauti. Lakini ukitaka uende mbele, sawa, ufanikiwe kwenye mradi wetu, kwa maana ya kupata lengo lako ambalo umekuja kulifanyia kazi, labda natafuta mtaji wa milioni, milioni 2, milioni ngapi, lakini pia unapoenda kwenye maisha yako binafsi uweze sasa kuendelea kujimanage na kuendelea kwenda mbele, kwa sababu kama sisi hapa huu mradi otherwise, yani kama sio kujiongeza kila siku ungekuwa umekufa. Tumeanza na wadada wa 100,000, mshahara ulikuwa 100,000, lakini leo hii tumefika mshahara wa milioni 1. Sio kwamba ni bahati tu, kwa sababu miaka imeenda, Sababu tunasema tuna miaka 15. Hapana, hapana, kuna maarifa ndani yake, eh? Kuna maarifa ndani yake, tukaweza kujua traditional maana yake nini, smart maana yake nini, professional maana yake nini, na sasa hivi tuna hiyo premium ambayo ndio ya milioni 1 na yenyewe kuna maarifa. Kwa hiyo ndugu zangu, hamtaweza kufanikiwa msipoweka maarifa. Hakuna anayeajiri sasa hivi sijui dada wa kazi tu, yaani watu tu ni wana shida kwa kweli, lakini hii biashara unataka dada tu ambaye atakuja hana thamani, yani ni mtu tu anakuja, vyombo haoshi vizuri, usafi wa ovyo, tabia yake chafu. Kuna watu wanavumilia hao wadada kwa sababu tu hawana namna. Sasa na nyie msichukue hiyo advantage kwa sababu watu wana shida ya wadada, kwa sababu wadada wanasumbua, basi na wewe hujiongezi, hufanyi kazi vizuri, haui ni mtu ambaye una maadili mazuri. Yani usichukulie hiyo kwamba kwa sababu ana shida. Sisi tunaelewana? Maana kama wadada sasa hivi wanafanya na wao kukomoa, yaani kwa sababu mabosi wana shida, basi mimi nitamkomoa tu. Tunaelewana? Ukifanya hivyo huwezi kufanikiwa. Tuko pamoja? Wewe fanya kana kwamba Mungu leo umenipa hii platform, umenipa hii familia niifanyie kazi, naomba unisimamie, niifanye kwa bidii, niifanye kwa uaminifu. Alafu unapoingia huku ma TikTok usiende kuangalia umbea au unaangalia watu ambao tayari wameshafika, eh? Unaenda kuangalia watu ambao wameshafika mbali na maisha yao, inakusaidia nini? Kuna kitu chochote unajifunza au unapata tu pressure na stress kwamba da, yani ningekuwa na maisha kama yale. Mwisho wa siku unaingia kwenye matamaa, unaanza tena kwenda kudanga huko. Hasa hayo ni maisha gani? Eh, mtoto wa kike ukiacha kazi utaenda kufanya nini zaidi ya kudanga? Eh? Utatoa wapi hela? Unataka bando, unataka simu nzuri, unataka kuvaa, unataka, si ndio? Jamani, tuambiane ukweli. Kwa hiyo kama unaingia mtandaoni, hebu nenda katafute maarifa. Mimi nikiwa kwenye mtandao, ndugu yangu, aidha naposti kazi zangu kama hivi, maana hapa nikwambie, hapa hivi nilivyoweka hii live, usifikiri nimeweka tu kwa sababu najifurahisha. Haya ninayowafundisha, watakuja watu wanaotaka haya mafundisho, yaani wanataka wadada wenye mafundisho haya na wanalipa hela nyingi, ndio hao wanaoajiri nyie. Mimi sina sehemu nyingine ambayo naendaga kupata waajiri wanaokuja kutulipa sisi na kuwalipa nyie hapa kwenye mtandao. Kwa hiyo mimi siko kwenye mtandao kizembe, niko kwenye mtandao kibiashara. Hao mabosi hao wanakaa wananisikiliza, wanasema kama mafundisho yenyewe ni haya, basi mimi nataka dada wa huku. Na mimi ndio maana ni mkali. Watu wanaona kama nawadhalilisha au watu wanasema, wadada wengine wanasema kama nawakandamiza. Hapana, nawaambia kile ambacho kinatakiwa, kile ambacho kinatakiwa. Watu wenye hela wanataka uaminifu, uadilifu, uchapakazi. Sasa nyie ni wavivu, siwezi kulea uvivu. Nikiwalea nyie na uvivu wenu, tutapata hela? Sisi hatutapata hela, wala nyie hamtapata. Tutabaki kwenye udada wa 30,000, si ndio? Mwisho wa siku watu watakimbia, kazi za ndani hazina maana. Lakini sasa hivi wanaona mshahara wa milioni, kuna mtu anasema ha, na degree yangu naiweka pembeni, naenda Wadada Center. Kwa nini? Kwa sababu anaona kuna hela, kuna tija. Lakini hiyo tija imekujaje? Haya mahubiri ninayofanya, haya mafundisho ninayofanya, hizi coaching ninazowafanyia. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo na wewe usifanye masiara. Kama unaona kabisa mimi bosi wako sina utani, sina masiara, nikikaa hapa nanyoosha, na wewe ukienda kwenye kazi nyoosha. Sasa unanyooshaje? Mbinu ndio hizi, nyenzo ndio hizi, unanyooshaje hujui? Huwezi kunyoosha from nowhere. Mimi unaona nanyoosha hivi, nimeshapita, nimepita kwenye Biblia, nimepita kwenye theolojia, nimeshasoma mwenzenu, yani nakuja nimeshiba nondo, najua hizi tabia ni mbovu, najua hizi ndio nzuri, watu wanazitaka. Kwa hiyo ninapokuja hapa nakanyaga 120. Kwa hiyo siji kubahatisha wala sijalala tu vikaja kichwani, nasoma. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo mimi ninavyoambia na nyie someni muweze kuwahudumia vizuri mabosi wenu watakao wanao mnaotaka wawalipe vizuri. Sibahatishi, nawaambia kitu ambacho mimi mwenyewe ndo nachokifanya. Tunaelewana eh?
Ndio.
Vinginevyo tuna utaratibu ambao mnaujua wa mkataba ambao ule sasa ni utaratibu ambao unatulinda wote, wewe, sisi na bosi wako, kwa sababu mwisho wa siku Biblia inasema huwezi kuwajua kwa maneno yao. Hapa mtajiongelesha maneno, lakini mwisho wa siku tutawajua kwa nini? Kwa nini? Tabia na matendo.
Si ndio eh? Sasa hapo ndio tunafungana kwenye ule mkataba. Ukisha saini mkataba wetu, kuna zile taratibu zetu tulizoziweka. Kama wewe ni mzinguaji, ni mtu wa kutupotezea muda, tutachukua dhamana yako, utapita hivi, bosi wako utaendelea kumhudumia. Kwa wadada wenye maadili wanaotusikiliza, watakaofuata tunayoyafundisha, wao watafanikiwa. Ndio maana kila siku kwenye peji zetu tuna wadada waliomaliza mikataba, lakini tuna waliozingua pia, na sisi tunawaonyesha wote, kuonyesha kwamba sisi tuko yani tumenyooka. Ukizingua tunazinguana, ukinyooka mambo yanaenda vizuri. Sawa jamani, tusipotezeane muda. Wewe kama ni mtu ambaye hauko serious na maisha, ni wewe. Sisi tuko serious na hatuna muda wa kupoteza, na mabosi wetu hawaji hapa kwa ajili ya kupoteza muda. Wanalipa hela zao nyingi, lazima tuwahudumie vizuri. Sawa eh? Ofisini wateja wetu wanahitaji huduma nzuri. Sawa jamani eh? Muwape wadada ambao wataenda kutoa huduma nzuri. Lazima na nyie wenyewe mjue thamani ni nini, thamani inayotakiwa ni nini, ili hawa muweze kuwafundisha namna ya kuitoa hiyo thamani, ili iwe mwajiri ambaye yeye ametulipa sisi na anamlipa mshahara aweze kuona tija ya hela zake. Sawa, simu zipokelewe, simu zipokelewe. Mkikuta miss call, kwanza kuna kwenye ile simu nilikuwa nasubiri nione mtakuja kuniuliza. Kuna watu nimeona, sidhani kama walikuwa wanahitaji wadada, nimeona kabisa ndugu zangu wanapiga ile namba. Kwa hiyo mtego wangu ulikuwa ni kama mmerudia zile namba zote, kwa sababu mngezirudia na uhakika kuna wengine ni ndugu zangu mngekuja kuniambia. Sasa sijui kama hamzirudii. Utamaduni wetu ni kwamba lazima miss call urudie, ujue huyu ni mteja au alikuwa anatafuta nini. Kwa hiyo tafadhali, yani nakuaga napata malalamiko, simu hazipokelewi. Hayo ndio malalamiko. Watanifuata DM, watasema mbona tunapiga simu haipokelewi, nilituma message sijajibiwa. Kwa hiyo tunaomba chonde chonde, thamani yenu nyinyi. Silikuwa nawaambia thamani, huyu akajibu kwamba sabuni anafikiria kwanza kama je, hii ningekuwa nimeinunua ningeweza kuitumia siku moja. Kwa hiyo wewe ulioko ofisini jiulize, hii biashara ingekuwa ni ya kwako, utakuta miss call pale, usizirudie kama kweli ingekuwa ni biashara yako. Lakini unaweza usirudie kwa sababu gani? Ah, si sio ya kwako, mwisho wa mwezi si utalipwa? Sasa ukifanya hivyo unakuwa hutoi thamani, na hiyo ndio changamoto kubwa tumekuwa nayo. Watu ni wavivu, lakini wanataka hela, si unaelewa? Watu wengi ambao wanakuja kufanya kazi na sisi wana uvivu mwingi sana, walio wengi. Kwa hiyo unakuta hawataki kufuata taratibu. Kila mtu ana culture yake kwenye utaratibu, aidha ofisi, nyumbani. Hata hawa kinachowashinda wadada, mkiwapeleka unasikia sijui katoroka, kaondoka, kafanyaje. Kinachomshinda ni nini? Hataki kufuata culture ya pale. Huwezi kwenda kwenye ofisi ya mtu au nyumba ya mtu na utaratibu wako, hicho kitu mnakijua. Kwa hiyo hata ofisini ni hivyo hivyo, tunaomba tuone thamani. Yaani bosi atakayekaa na wewe ni yule ambaye umemwonyesha thamani. Kama sisi hapa tuone mabosi, wateja wetu wanahudumiwa kwa wakati, wanasikilizwa, wanapewa wadada wao kwa wakati, sio mnakimbia kimbia simu. Ukianza kukimbia kimbia simu ujue huna thamani unayotoa, kwa hiyo huhitajiki, si ndio? Eh, lakini tukiona wateja wanatushukuru, jamani, tunashukuru, sijui kuna nilipata changamoto lakini nimehudumiwa, nilipiga simu nikarudiwa. Yaani mtu anaona kabisa kweli kuna watu ofisini wanafanya kazi, na hawa wanavyokuja hapa muwaelekeze huu mwongozo, nyinyi mnatakiwa muujue, ili wanapokuja mwambie, jamani, culture ya hapa ni hii, mkafanye kazi kwa utaratibu huu. Ule mkataba pia ni moja ya nani yetu, utaratibu au culture yetu. Sasa kama hizi nguo wamevaa sasa hivi hapa wakati tunakuja kufanya content, kwa nini na nyie mpo? Kwanza inanionyesha hata hamjawahi kufuatilia content zetu za nyuma, kwa sababu zile zinaonyesha wadada wote tunafanya nao content wamevaa uniform, ili tuweze kuweka angalau, yani unajua mtu kisaikolojia kuna namna kisaikolojia tu akivaa hivi anaanza kujiona sasa ni rasmi eh. Sasa wasipokaa hivyo ndio hivyo, wakienda huko ndo kabisa Wanaenda kuvaa manguo yao ya kubana, wanaanza kutingisha tingisha makalio kwenye nyumba za watu, tayari amani inaanza kuondoka. Si mnajua hivyo vitu? Hawa ni wanawake wanaenda kwenye familia, familia yenye mke na mume. Hawa wanaume ndio hivyo, walio wengi wanakuwa, si ni walio wengi, si ni wachache, wanakuwa zipu zao hazifungi, eh? Haya, kwa hiyo lazima hii nani inatakiwa yani mwapitishe, sio mwasomee kipengele kwa kipengele, lakini mnaweza mkafanya hata asubuhi na jioni. Asubuhi mnawaambia kuhusiana na topiki moja, kwa sababu kuna topiki kama kadhaa. Ukienda kwa topic topic, ili msikae muda mrefu na mambo mengine yafanyike, mnawaambia, mnawaelekeza then, lakini pia ile yaliyoko kwenye mkataba mengi pia ni mazuri, wasiangalie tu kama ni mkataba, maana mtu anasoma siku ya kwanza anaupokelewa, baadaye anauweka kwenye begi, anaendelea kujifanyia kazi zake anavyojua yeye kwa utaratibu wake yeye. Kwa hiyo sasa inakuwa ni migongano. Thamani yetu ni haya tunayoyazungumza, mabosi wanapochukua wadada wakayaone kwa wadada wao, na ni kwa faida yao, hela si wanapata wao jamani. Kwa hiyo msichoke kuwakumbusha, hela ni za kwao. Tunapowasisitiza kusoma sio kwa faida yetu, ni kwa faida yake, ili aweze kufanikiwa kwenye malengo yake. Sawa Mariam, umeelewa? Haya, mimi kwa session yangu ndio hiyo, huwaga na siendi kama mnavyoenda nyie, kwa sababu hizi nimeandika mimi, kwa najua nilichokiweka. Oh, wewe utafundisha kitofauti na mimi nitakavyoongea nao, lakini nikipata kama hivi bwana mkubwa huyo akitulia, basi tutakuwa na nani, kwa sababu ningependa yani, najua nyie hamwezi kuongea nao ninavyoongea mimi, si ndio? Mm. Hey, jamani, hey, usemwi mwanangu. Haya basi, Chosen King, tulia baba. Haya, hata hivyo umenistiri leo. Haya, nafikiri tunaweza kuendelea, labda kama mlikuwa na vitu vingine kwa wadada, lakini mi napenda yani simu zipokelewe jamani, msikae training muda mrefu, eh?